Yes, mtazamaji wa Bongo5 TV, ni super exclusive na tuko na meneja mtu mzito wanamuita Sallam SK na tuko katika studio hizi za Mjini FM. Kama unavyojua Mjini FM kuna muda ambao waliweza kupata matatizo na vitu kama hivyo, lakini frequency modulation ikimaanisha FM imerudi hewani, na tukwenda kuzungumza na mkurugenzi mwenyewe Bwana Sallam SK Mendes na ataeleza mengi sana juu ya redio hii, lakini pia tuliona uzinduzi pia wa kipindi kipya na wasanii ikiwemo Young Lunya, Fid Q na wengine kadha wa kadha waliweza kushiriki pamoja na A1 na vitu kama hivyo. Bwana, kwanza brother Salamu, shikamoo kwanza.
Marhaba, asante sana. Kwanza nikate kauli yako, redio ilikuwa hewani muda wote toka siku iliungua. Kwa hiyo studio tu za Dar es Salaam, lakini studio za Zanzibar zilikuwa on air na zilikuwa zinaendelea na matangazo kama kawaida. Kwa hiyo nilitoka ilipoungua ni nusu saa tu redio ilikuwa off, na baada hapo redio ilikuwa hewani kama kawaida 92.5.
Okay, pole sana kwa tatizo lile kwa sababu liligusa watu wengi sana na watu walibeba hisia nyingi kwamba da studio zilikuwa kali, alikuwa anaenda live na vitu kama hivyo, lakini pia ulionekana ukisikitika kwa huzuni. Vipi labda unawaahidi nini Watanzania mpaka sasa? Lakini pole sana kwa tukio lile.
Asante sana kwa hilo, lakini nawaahidi kwa Watanzania, kwa watu ambao wahangaikaji, wapiganaji, kuwa asikubali kuangushwa, kurudishwa nyuma na kitu fulani kikitokea katika maisha. Hizo changamoto zinatokea na vitu ambavyo vinakufanya unajifunza zaidi kuwa na impact. Ilikuwa nataka nirudi kuwa nisirudi kiholela kwa studio nyingine, nijipange, na maana imechukua miezi 9 mpaka kurudi tena studio mpya Dar es Salaam, lakini hewani tuko tunaendelea na tunafanya matangazo kama kawaida katika vipindi vyote, ila tumeboresha tu vipindi na ndio maana tumeleta kipindi kipya kinaitwa Gen Talk ambacho kinazungumzia mambo swala ya generation yote, lakini likiwemo kuongelea generation iliyokuwepo sasa.
Okay.
Ndio.
Studio iliungua na the way ambavyo ilivyokuwa inaonekana ilikuwa inaonekana ya kisasa zaidi, lakini pia leo tunaona umeizindua, lakini tunaona pia maboresho makubwa na ni kwa muda mfupi huu matengenezo umefanya, sio labda sio muda mrefu, labda tungesema labda miaka imepita miwili labda ndo urudi tena, lakini tunaona tu ni miezi kadhaa, lakini imerudi kwa ukasi na ukubwa, tunaona screen na vitu kama hivyo. Labda ni gharama kiasi gani Sallam SK umetumia katika kuboresha studio hii ya kisasa na aina yake?
Gharama kwa haraka haraka siwezi kusema kiasi gani, lakini kwa watu ambao wanafahamu gharama za vitu kama vile vinaweza kujulikana kwa sababu zinajulikana kiasi gani. Lakini naomba nishukuru makampuni ambayo nafanya nayo kazi yaliweza kunisupport kwa nafasi kubwa, hawakuniacha, waliniunga mkono na kuweza kufanya kuweka vitu fulani. Lakini kwa studio tunasema sasa hivi tumeiboresha zaidi, ina maana hata kama uko nyumbani unasema bwana, mimi sitaki kuja studio leo, utafanywa interview live kwenye Zoom call which is connected with the big screen, ambao utakuwa interview yako itaenda vizuri kabisa na haitakuwa na chenga wala nini, itakuwa iko vizuri zaidi. Kwa hiyo tumeboresha katika kipengele hiko sasa zaidi.
Okay, labda kuna mpango wa kusajili labda watangazaji wapya na labda pengine ni kina nani, kwa sababu tunaona maboresho haya makubwa yataambatana labda pengine na utambulishaji labda watangazaji wapya na vitu kama, maana si kitoto, studio ni kubwa na tunaona the way ambavyo mwitikio umekuwa ni mkubwa sana, labda pengine kuna surprise yoyote labda watangazaji wapya labda utasajili katika redio hii.
Watangazaji wapo tayari kuja vipindi vya watangazaji wote, lakini kwa kweli labda nitangaze tu fursa, nitoe natafuta maproducer ndo nahitaji kabisa, kwa sababu hao ndo wabunifu zaidi katika vipindi. Watangazaji wapo, kuna kina Evans Bukuku, Emma Chris, Bobby Mongi kwenye morning show, wako kina Abby Plaches, Justin Sky kwenye Roundabout evening show, kina Soggy Doggy kwenye The Industry, Da Boy, wako ambao bado wanafanya vizuri kama kawaida na wanaendelea kufanya vipindi vyao, lakini natoa nafasi kwa ambao wana uwezo, wana talent ya kwenye kufanya production, kuproduce vipindi katika segment, vipindi hivyo wanaweza kusikiliza, basi waweze kuleta maombi yao hapa Mjini FM, tutaweza kuendelea kufanya kazi. Lakini kwa uzuri kabisa studio zote mbili sasa hivi ziko on, ambayo ya Dar es Salaam na ya Zanzibar zinaendelea na vipindi kama kawaida. Kuna vipindi ambavyo vinaruka takriban vipindi vinne ambavyo vinaruka Zanzibar na vipindi vinne vingine vinaruka Dar es Salaam ndio.
Okay, Mheshimiwa, labda mingi kupongeza kwa sababu tunafahamu kwamba Dizzim online ni biashara yako pia, lakini pia na Mjini FM pia nao ni biashara yako. Unazitofautisha vipi hizi labda kwa mtu ambaye anatazama ili aweze kuelewa hivi vitu, maana wengine wanashindwa kuelewa bana, inakuwaje na vitu kama hivyo. Hebu tunataka tutofautishie hii.
Dizzim ushasema online, okay? So lakini tuna Dizzim FM Morogoro ambayo inaendelea kufanya kazi kule kwa sababu ya Morogoro, kwa sababu Morogoro ni nyumbani. Dizzim ni kampuni mama ambayo tulianza nayo kwanza kazi mapema kabisa zaidi mwaka 2016. Na kwa hiyo Mjini FM ni redio ambayo ina department yake. Kwa hiyo tunajaribu kufungua nafasi za ajira nyingi zaidi, kwa sababu kuliko kulimbikiza vitu vyote sehemu moja, kuna vitu ambavyo unajua kabisa Dizzim itakava. Dizzim ina potential kubwa kabisa katika masuala ya online.
Umeelewa vizuri kwa katika ukimention katika baadhi ya online ambazo zinafanya vizuri, basi Dizzim mmoja wapo ipo. Na Mjini FM iko kwenye mostly tuna focus kwenye radio, but ipo pia online, lakini mostly ina frequency kwa sababu tunasikika Pemba, Unguja, Pwani, Dar es Salaam na Tanga, mikoa mitano.
Okay.
Ndio.
La, mimi hapo awali nilikuwa nafuatilia na nilisikia ukisema kwamba Mjini FM unasikika Zanzibar pia pamoja na Dar es Salaam. Labda pengine frequency modulation hii itaongezeka kwa mikoa na mingine, labda una chochote cha kuambia Tanzania katika labda unaweza kuongeza mikoa mingine izidi kusikika zaidi?
Definitely tuko katika mchakato huo na tuko katika maombi ya kuongeza mikoa mingine, na uzuri ambao tunakifanya, tunataka kila mkoa tukipeleka frequency, tunajitahidi kadri ya uwezo wetu kuweka na studio ndogo ya pale ili kuweza watu wa pale nao wapate nafasi ya kutimiza wajibu wao. Sababu nia na dhumuni kabisa sio tu kufavor mikoa fulani, lakini nia na dhumuni kabisa kuwapa nafasi wa Tanzania wote kufikisha ujumbe wao wanapotaka kufikisha pale wanapotaka, malalamiko yao, furaha zao, biashara zao na kila kitu ambacho kinataka kifanyike.
Okay.
Ndio.
Wengi wamekuwa wakikusifia sana Sallam, the way ambavyo unaendesha shughuli zako na unatumia busara nyingi sana katika kuhakikisha vitu vyako vingi vinaenda smart. Labda ni nini siri ambayo unaitumia mafanikio, kwa sababu unaonekana ni manager bora na unasimamia vitu vinakwenda. Labda kuna siri yoyote, kwa sababu unaona pia hata endorsement zinakuja kwa kasi. Ukiona hata tangazo limekuja Mjini FM au Dizzim, ni tangazo kweli kweli, yani sio tangazo la kawaida kawaida labda la waganga wa kienyeji au, lakini unaona ni matangazo fulani hivi ya kueleweka. Labda nini siri ya mafanikio katika hili, hususan katika vijana ambao wanakutazama wewe kama mfano kwao?
Kitu ambacho nataka kukwambia ni kwanza ni kuwa msikivu kwa watu. Ni mbishi lakini usikivu kwa watu nasikia sana. Niko na watu ambao nashauriana nao sana, tunakuwa tuna changamoto za kugombana hapa na pale. Sio kugombana, nasema kubishana tu katika mazingira ya kawaida, lakini unaweza ukambishia kitu fulani kwa mtu kama AY tunabishana sana. Tuseme wewe tunaweza kubishana akasema hivi na hivi tukabishana. Ila naweza kalinyonya pale pale nikajifanya nimebisha, kumbe nalinyonya ile neno naondoka nalo. Ile idea na hiyo ndoka nayo. Naweza nikamwambia akasema kitu fulani bye. Lakini sometimes sitaki kumpa mtu credit moja kwa moja, unampa credit baadaye ukishaitumia idea yake. Kwa hiyo nadhani hiko kwanza, watu wengi wanataka wajue kuwa kuna vitu watu usichukulie kila kitu negative. Unaweza kukichukulia negative baadaye ukakigeuza kikawa positive. Kwa hiyo hiko ndio cha kwanza. Cha pili, ambacho umezungumzia nini hapo kuhusu kufanya kazi na kwa hiyo endorsement, tunajua ni jinsi gani ambavyo mtu anajiweka. Umeelewa vizuri. Mimi binafsi sasa hivi na makampuni ambayo leo nimeona mnatangaza kinywaji cha bei mbaya kimetangazwa, Don Julio na nini. Mimi ndo brand ambassador wa kinywaji kile. Na fanya ni kwa sababu ni jinsi gani unaweza kuweka potential ya biashara yako kwa nafasi gani. Hicho ndio ambacho ni cha muhimu. Kwa hiyo angalia kwa nafasi moja au nyingine nini ambacho cha kufanya unataka kifike kwa jamii, basi wewe kiendeleze kama hivyo. Kwa sababu mara nyingi nasemaga msanii huna activation zozote katika peji yako, unategemea utafanya kazi na makampuni, basi onyesha lifestyle yako, jionyeshe unaenda gym ili kampuni ya beti iweze kudili na wewe. Umeelewa vizuri? Au sijui duka la mavazi la michezo liweze kudili na wewe, basi uweze. Haya, basi lifestyle yako ya kupati, onyesha kabisa unapati katika miundombinu hii. Kinywaji basi kitakuja kufanya kazi biashara na wewe hivi. Haya, basi unapenda mpira, unapenda basket, jishirikishe kuposti zile content za basket, za mipira na nini, unashabikia timu fulani. Makampuni ya beti yanakuja kuwekeza hela kwako. Umeelewa? Kwa hiyo lazima makampuni hayaangalii tu kitu ambacho wewe sijui una namba ngapi, hapana. Wanaangalia wewe una relate vipi na biashara yao. Hivyo ndio vitu ambavyo nadhani tunajaribu kuviweka sawa.
Okay, swala mwisho tu, Sallam, kwa sababu ni manager pia unajihusisha na masuala pia ya kusimamia wasanii, lakini unaona wewe ambavyo unamsimamia msanii Diamond Platinumz na anafanya vizuri mpaka sasa na ni mfano kwa vijana wengi. Vipi unamlinda vipi msanii wako ambaye ni Diamond Platinumz katika swala zima ila sa story negative kuhusiana na issue nzima ya P Diddy?
Kwani sijaona kuna sehemu negative katika sehemu biashara kwa sababu hiyo ambayo imeongelewa, zaidi ambayo inazungumzwa ni kuwa alisema alienda kwa P Diddy. Watu wengi wameenda kwa P Diddy. Ndio maana juzi kwa tunacheka tulikuwa tunaona eti kuna picha Manchester na P Diddy. Hata picha Manchester na P Diddy unaweza wewe. Maana yake ndio maana nasema hivi kuna vitu ambavyo watu wanavirelate, kila kitu ni ngono ambavyo watu wanapenda kuongelea. Kwa hiyo at the end of the day this is music industry. Kama uko kwenye music industry kwenye level fulani lazima utakuwa umekutana na watu kama hao. Lakini it doesn't mean everything ina relate katika masuala hayo. Na kwa sababu habari ni habari, watu wanataka kuichukulia katika kutrendisha kitu. Sisi tunachukulia kila kitu ni positive kwetu kwa sababu at the end of the day we turn to the money.
Okay.
Labda tu malizie kwa kutaja tu wasanii ambao unawamanage mpaka sasa hivi, kwa sababu wengi wamekuwa wakijiuliza bwana, Salamu ni mbona nasikia na manage wasanii wengi lakini wengi hawajui kwa majina, watu wanamjua tu ni Diamond tu, ni Diamond. Labda pengine kwa kumalizia tu.
Mimi nafanya kazi biashara na msanii yoyote inapofika. Sawa, ndio maana nasema hata Diamond sio kama na manage Diamond. Kwanza uelewe kwanza Diamond anajimanage mwenyewe kwa nafasi kubwa sana. Kwa hiyo mimi nafanya biashara na Diamond. Umeelewa vizuri? Beside being a manager, na manage vile ambavyo yeye anataka mimi nivimanage. Kuna vitu vingine ambavyo yeye anavimanage. Huwezi kumanage vitu vyote kwa sababu sasa hivi ni mfanya biashara mkubwa sana. Anamiliki media ambayo anajimanage mwenyewe. Umeshaelewa vizuri? Kwa hiyo kwenye muziki ninapokuja kwenye project nipo katika biashara hiyo kwa sababu ndipo tulipoanza wote pamoja. Ndio.
Basi mimi nashukuru sana Brother Salam, lakini pia hongera kwa mapinduzi makubwa haya, kwa sababu si mchezo, uwekezaji ni mkubwa na studio ni ya kisasa, na hii kweli inaheshimisha tasnia ya habari na tasnia kwa ujumla. Labda pia kauli yako tu ya mwisho, labda ombi lako, labda serikali, wizara ya habari, nini, labda kuna chochote labda cha kuzungumza tu kama support na vitu kama hivyo.
Mimi naomba nishukuru tu serikali kwa sababu serikali imetupa nafasi kubwa sana wawekezaji ambao tunajaribu kujikuza katika biashara kama ya habari, na tumepata ushirikiano mzuri sana na serikali katika linapotokea janga, linapotokea nini, vibali na nini vote ambavyo kuweza kufanya kazi kwa nafasi na kutoa ajira kwa nafasi watu wengine. Tunaomba kutushukuru serikali ya awamu ya sita kwa Mama Samia na vile vile waziri wetu Jerry Silaa, na kwa upande wa Zanzibar Waziri Tabia, wote wametupa nafasi kubwa katika hii kutuonyesha idara ya habari inaweza kufanya vipi. La mwisho kabisa, naomba wimbo wa AY, Young Lunya na Fid Q, produced by myself, utakuwepo hewani kesho mapema sana. Nilisema usiku, lakini kesho mapema utakuwepo sehemu zote utapatikana, kwa sababu tunataka hata cover tukajatengeneza. Jamani, mtupe nafasi jamani, tumeachia tu leo kwa ajili ya uzinduzi wa Mjini FM studio, basi wimbo utapatikana hivi karibuni, lakini kesho utakuwepo tayari. Asante sana.
Asante sana.